إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, kitabu ambacho kimeandaliwa na lajna ya wanazuoni wa tafsiri, wakawa wametupa tafsiri kwa ufupi, nasi tunaongeza kidogo sharhi za wanawazuoni wengine. Kama mnakumbuka, tunaanza leo, tutaipitia aya ya 16 na tumalizie min fawaidil ayati huku chini. Aya ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, anasema baada ya kuonyesha ubaya wa wanafiki katika aya 15 na Allah kuwafanyia stihzai wanafiki na kuwaacha katika upotevu wao wakihangaika na kutangatanga, Allah akawazungumza kwa kuwaashiria kabisa ili kila mmoja wetu awaone vizuri kwa ismul ishara, ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda, hao yani Allah subhanallah nawaashiria kabisa, yani yeyote yule awapate kuwaona vizuri, awaone kiusawasawa kabisa.
Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, hawa ndio wale ambao wamenunua upotevu wakibadilisha na uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, kwa hivyo haikufaidika biashara yao. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa wenye kuongoka. Kwenye tafsir, kwenye kitabu chetu wanatuambia ulaika humus sufaha, hao wanafiki ndiye mapumbafu. Mnakumbuka huku juu wao walijigamba wakisema anu'minu kama amana sufaha, aje sisi tutaamini kama wanavyoamini wale wajinga wale, wanawakusudia maswahaba wa Mtume. Lakini Allah jalla jalalu anatuonyesha kwamba hawa ndio wajinga kupitia hii aya, ulaika humus sufaha, hao wanafiki hao ndio wajinga, hao ndio mapumbafu. Kwa nini? Li'annahum mustabdalu al-kufra bil iman, li'annahum mustabdalu al-kufra bil iman, kwa kuwa wao wanafiki wamebadili ukafiri kwa imani, yani wameitoa imani yao na kuukaribisha ukafiri, waliyadhu billah. Ndiye Allah akasema fama rabihat tijaratuhum, kwa hivyo biashara yao hiyo haikuwa ni yenye kufaulu, ni yenye kufaidika. Fama rabihat tijaratuhum, haikufaidika biashara yao hiyo. Biashara gani? Ya kubadili ukafiri kwa imani, ya kukubali kupokea ukafiri na kusukumia mbali imani. Kwa hivyo Allah anasema hiyo biashara yao haikufaidika. Likhasaratihimul imana billah, haikufaidika biashara yao kutokana na hasara walioipata ya kupoteza imani ya kumwamini Allah. Wama kanu muhtadina ila alhaqi, wala hawakuwa ni wenye kuongoka kuelekea kwenye uhaki. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa hii swafa yetu, hii page nambari 3, na ndiye maana huku chini wakatuwekea faida mbili kupitia haya ambayo tumeyasikia katika swafa hii. Min fawaidil ayat, katika faida za aya ambazo tulizozipitia. Faida ya kwanza, anna man tabaa Allahu ala qulubihim, kwamba yule ambaye au wale ambao Allah amepiga mihuri kwenye nafsi zao, bisababi inadihim wa takdhibihim, kwa sababu ya ugaraizi wao, ya upinzani wao na kukadhibisha kwao, la tanfa'u ma'ahumul ayatu. Kwa hivyo watu kama vile hao haziwezi zikawafaa aya za Allah, maneno ya Allah hayawafai chochote. Wa in adhumat, japo dalili hizo, aya hizo, alama hizo ziwe ni kubwa kiasi gani, ziwe uwazi kiasi gani, la tanfa'u ma'ahum alayat, kwa kuwa wao wamejipa sifa ya inad na takdhib, ambao ni wapinzani wenye kukadhibisha maneno ya Allah. Kwa hivyo dalili zote za kuwasaidia kiimani haziwezi kuwasaidia wao, japokuwa dalili hizo ziwe kubwa kiasi gani. Jamani, unaweza kuona mtu anasikia mawaidha, hata utoe mawaidha aje anakutizama, yani inakuwa ni kama vile ni mfano wa mbuzi ameona kitoweo tu, ameona nyama, yani hata hamu hana, tizama tu.
Ndio wale unaona mtu mnatoka Ijumaa, wengine wamelia, yeye anashangaa, fika nje anawacheka. Unaona kijamaa kimoja karibia kinalia, wallahi. Chanaume kizima kinalia. Yaani anashangaa. Nini? Ana sifa mbovu zinafanya hata aone dalili gani nafsi yake haitetereki. Faida ya pili, anna imhala Allahi ta'ala lidhalimin, kwamba imhal, kuwachelewesha Allah, kuwachelewesha madhalim au kuwapa muda madhalim, au kwa Kiswahili chepesi kuwapa kamba ndefu madhalim. Yani imhali ni mtu anafanya madhambi kisha Allah anafanya kama vile hamuoni, anamwacha, na hiyo ni katika adhabu mbaya sana. Mara nyingi mtu akifika hapa anakuwa hajitambui na anajipa moyo, kama venye ningekuwa nafanya ni vibaya, inshallah angekuwa ameshaniadhibu. Kumbe ni imhali. Kwa hivyo Allah kuwapa kamba ndefu madhalim almukadhibina, wapinzani wenye kukadhibisha maneno ya Allah. Sikiliza, wanatuambia faida, lam yakun an ghafla, sio kwamba eti Allah ameghafilika, la wallah, lakini wa umli lahum inna kaidi matin, Allah anawapa kamba, ndio imhali, wa umli lahum. Kwa hivyo Allah kuwapa muda, kuwapa riziki, kuwapa kazi, kuwapa mambo starehe za dunia, sio kwamba Allah ameghafilika, au ajzin anhum, au kwamba Allah ameshindwa kuwatia katika adhabu. Hapana, hajaghafilika Allah wala hajashindwa Allah. Sasa kuna nini ndugu zangu? Bal liyazdadu ithman. Unaona mambo, Allah anawapa huyo muda ili wazidi kurimbikiza madhambi juu ya madhambi, maana wameshaelekezwa wakutaka kuelekea, wamekumbushwa wakutaka kukumbuka, wameonyeshwa njia ya usawa wakutaka kuifata. Allah anawaacha sasa. Bal liyazdadu ithman, Allah akafanya hivyo ili wazidishe madhambi, fatakunu uqubatuhum a'zam, ili adhabu yao iwe ni kubwa hapa duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Kwa hivyo hizi ni faida ndugu zangu, zinatanabahisha Muislamu usijifanye roho ngumu. Unaweza ukajifikisha mstade, ukajiingiza katika daraja ambayo Allah tabaraka wa taala anakuweka katika watu ambao amewafanyia imhali, amewapa kamba ndefu. Hapo kusema utanabahi sio rahisi. Wewe utaendelea tu unajiwaza wewe ndio mjanja, wewe ndio na akili, una maarifa, mpaka kifo kinakutokea ghafla, unajikuta umesimama mbele ya Allah hauna chochote cha kujitetea. Hiyo ni program ya kitabu chetu. Tukiongeza faida kidogo kunako aya hii ndugu zangu, ina faida nyingi sana. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda. Katika aya hii ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mfano wa biashara ndani yake. Subhanallah. Akiwazungumzia wanafiki, Allah anasema hao wanafiki raghabu fi dalalati raghbata almushtari bisil'a, yani wamepupia upotevu kwa pupa ya mwenye kutaka kununua bidhaa au mali fulani. Yani mtu akitoka nyumbani anaenda kutafuta kitu, anakuwaga na shauku, kuna pressure inamsukuma ili apate kile kitu, pamoja na kuwa anaenda kutoa hela, lakini yeye anafurahia tu. Kwa hivyo wanafiki walikuwa na pupa ya kuelekea kwenye upotevu, kama ile pupa ambayo mwenye kutaa anatoka nyumbani kwenda kutafuta bidhaa, kwenda kutafuta mali fulani ainunue, anakuwa nayo, allati min raghbatihi fiha Ambao hiyo mfanya wewe mwenye kutaka kitu, mwenye kutaka bidhaa, mwenye kutaka mali, mwenye kutaka kitu fulani ili akinunue, anakuaga na ile shauku allati min raghbatihi fiha yabdhulu fiha al-athman an-nafisa, inampelekea mtu atoe vitu vya thamani ya hali ya juu, falmuradi apate kile kitu. Yaani mtu yuko tayari kudepense, atoe kabisa miji fedha, lakini apate hicho kitu. Hebu fikiria mtu akaenda kutafuta gari, anakwenda na hela kiasi gani? Mpya ku garage Toyota. Mimi nawaza wanaendaga na shakoshi au zinapigwa transfer kwenye benki. Hebu fikiria mtu anatoka nyumbani na kishakoshi, pesa nyingi, lakini ye hazitaki hizi pesa, anataka nini? Anataka gari. Pupa ya ile gari inamfanya atoe hizi pesa zote. Ndivyo walivyokuwa wanafiki. Yaani kwa kupenda upotevu walikuwa tayari kutoa vitu vyenye thamani. Ndio akatambia wanazuoni al-Imamu As-Sa'di rahimahullah, ndio yuko anatuambia hapa, wa hadha min ahsanil amthila. Ukitizama huu ni mfano katika mifano mizuri yenye Allah ametupigia ndani ya Qur'an. Fa innahu ja'ala dhalalata, Allah amejalia upotevu, allati hiya ghayatu sharri kasila. Allah amejalia upotevu ambao ndio asili, ndio chimbuko la shari yote. Allah akafanya huyo upotevu ambao ndio ghaya, ndio asili, ndio makusudio, ndio lengo la shari. Allah akafanya upotevu kwa wanafiki ndiye kama vile mali wanaitafuta. Sikiliza mfano vizuri. Mali yoyote ile, mfano wa gari. Kwetu sisi wanafiki wenyewe walikuwa wana gari, lakini wao upotevu kwao ndio kilikuwa kitu cha thamani, inabidi wakitafute kwa udi na uvumba, kwa hali na mali, wako tayari kutafuta upotevu. Yaani ilikuwa ndio kama vile bidhaa, ndiyo mali ambayo wanataka kwenda kununua. Allah kajalia tena, wajaala alhuda alladhi huwa ghayatu salah bimanzilati thaman. Kisha Allah katika huyu mfano katuonyesha kwamba wanafiki wakawa wamejalia uongofu ambao ndo asili ya kheri zote, uongofu ambao ndio makusudio ya kheri zote, akajalia kama ndiye mfano wa valeri ya kitu, ndio kama zile hela sasa. Yani tuchukue mfano upotevu ndiye mfano wa gari, halafu uongofu ndiyo pesa. Sijui kama tunaeleweka vizuri. Kwa hivyo mtu anaenda atatoa nini? Uongofu ili apewe nini? Upotevu. Yaani wanafiki walitumia uongofu ndo valeri, ndo kapitali ya kwenda kurangua. Alafu wanarangua nini? Upotevu. Tazama Allah, tuna kitabu ndugu zangu Qur'ani. Lakini ukipita tu juu juu hivyo utaona tu kama maneno ya kawaida. Allah ametuwekea vitu, ndio maana wanachuoni wa tafsiri wakianza kuingia utasikia maraha. Fabadhalul huda raghbatan anhu, wakawa wameutoa uongofu kwa kuwa hawautaki. Bidalalati raghbatan fiha, wakakaribisha upotevu kwa kuwa ndio kitu ambacho wanakitaka. Wanani hao? Wanafiki. Na Muislamu katika maisha inabidi uwe unajitizama hivi katika maisha yako, vitu ambavyo umeweka kuwa ndo malengo yako ni kweli ndio vinastahili kuwa malengo? Unastifahamu Allah tabaraka wa taala anawaambia Bani Israili katika surati al-Baqara ya 61, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Anawauliza Bani Israili, imekuwaje Mnabadilisha vitu duni, vitu duni vyenye valere ya chini havina thamani kwa vitu vyenye thamani. Walikuwaje Bani Israila? Wao wako jangwani, yatihuna fil ardhi, wanatembea mdesert jangwani. Allah akawafanyia nusra, wakawa asubuhi wakiamka zinajileta ndege, wanapata na asali wanakula. Hawana mashamba, hawana nafasi ya kulima. Allah kila siku anawapa. Najua nyama ya ndege jamani, mwe mnasemaje? Ina utamu wake, na ndio maana hata Allah akizungumza nyama ndani ya Qur'ani hasemagi nyama ya ng'ombe, wala hasemi nyama ya mbuzi, wala lahmi tayr, na nyama ya nini? Ya ndege. Sheikh, ina siri, ina siri Sheikh. Kwa sisi wenyewe tulipitia zamani wakati wa kuwinda huko. Naam. Sasa Bani Israila wanapewa nyama kila siku bure, asali bure, alman wasalwa, Allah anawapa bure. Lakini kafikia fasi wakamwambia Allah, hivi ya kula kula manyama tutaki tena. Wakataka nini? Tunataka vyakula vyenye kuota ndani ya ardhi, mkubi, renga renga. Allah akawasema watu, atastabidiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mwe mnapata kitoweo kila siku, kisa mwe mnataka kubadili. Sasa afadhali hawa wamebadili nyama kwa renga renga. Tunaweza kusema wakati mwingine wanasayansi watatambia bora ule renga renga pamoja na kuwa ndevu, lakini nyama ya ndege mzee sio maskara. Sasa wanafiki wao badhalul huda raghbatan anhu, walitoa uongofu kwa kuwa hawautaki, wa hawataki bidhalala raghbatan fiha, lakini wakakaribisha upotevu kwa kuwa ndio kitu walikuwa wanataka wao, na kwa ujinga wao ule upotevu wao wanaona kwamba ndio nini uongofu, na uongofu ndio nini? Ndio upotevu. Ndiyo maana walikuwa wanawalaumu maswahaba, wanaambia wale ni sufaha, wale ni wajinga. Badhalul huda thamanan lidhalala, yani walitoa uongofu wakaufanya ndio valeri ya kurangua, ya kujipatia upotevu. Wasawaun fi dhalika kana minhum qad hasala lahu al-iman thumma rajaa anhu ila al-kufri. Ibn Kathir hapa akatupa faida, yani pana suala liko hapa katikati. Aya inasema ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda, hao ndio wale ambao wamenunua, Kiswahili chetu sisi, wamekaribisha upotevu kwa kutoa uongofu. Yaani maana yake hii aya inatuonyesha kwamba walikuwa wameongoka. Salamu alaykum. Unasikia wametoa uongofu, bi maana walikuwa nao Watu wanasita. Tunazungumza wanafiki hapa. Ulaika alladhina ishtarau dhalala bimadha? Bilhuda. Walikuwa nawe, yani wanafiki walikuwa na wacha Mungu. Asi. Allah hajasema walikuwa walijificha, alisema walitoa nini? Uongofu. Sheikh. Mwenye anazungumza hapa yeye ana hukumu na undani.
Walikuwa wameonyeshwa haki.
Wanaifuata. Badhalul huda, wafasiri walitoa uongofu kama vile ndo thaman ya kununua nini? Upotevu. Yaani ndo ulizo nasema walikuwa wako na uongofu ndo wakautoa. Msikilize Ibn Kathir ametoa, ndo ametoa faida. Akasema badhalul huda thamanan lidhalala, Waliutoa uongofu kama vile valere, thamani ya kununua upotevu. Afa kaongeza wasawaun fi dhalika kana minhum, sawa kwa hao wanafiki, qad hasala lahu al-iman, labda mmoja wao alikuwa amefikiwa na imani akaamini kweli, akafanyaje? Salamu alaykum. Naona mmekaa kimya. Naona mbona sana naweza kujicontredire, siwezi contradire na ushahidi hapa mbele eti. Yaani Ibn Kathir anatuambia ni sawa, inawezekana mmoja kati yao qad hasala lahu al-iman, alifikiwa na iman, thumma rajaa anhu, kisha akarudi nyuma akajivua ile nini, ile imani, ila al-kufri, akaelekea katika nini, katika ukafiri. Kama qala ta'ala, sikiliza ushahidi katika surati al-Munafiqun aya 3, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika bi annahum amanu, dhalika bi annahum man hum, dhalika bi annahum amanu. Hayo ni kwa sababu hao wanafiki walifanyaje? Kwanza walifanyaje? Tunakubaliana hapo sasa. Waliamini, alafu ndio ikaja thumma kafaru, kisha baadaye ndio wakafanyaje? Wakakufuru. Fatubia ala qulubihim fahum la yafqahuna. Allah kapiga mihuri kwenye roho zao, wakawa ni watu wenye wasiofahamu. Wanafiki wako makundi. Kuna wale ambao waliingiaga Muislamu wakaamini, lakini katikati wakageuka, na kuna wale ambao hawakuwahi kuamini hata siku hii, walikuwa ni makafiri, wakatoa shahada ya ujanja, wakatangaza Uislamu kwa uinje, wakaficha kafiri wao. Kwa hivyo aya ikija katika kama mfumo kama vile huu, ndiye Ibn Kathir ametukusanyia hizo kundi zote ngapi? Mbili. Inawezekana ni wale ambao waliofikiwa na iman kisha wakarejea katika nini? Katika ukafiri, kwa mujibu wa hii aya, dhalika bi annahum amanu thumma kafaru. Ay, ni kwa sababu hao waliamini kisha wakafanyaje? Afu thumma, tunajua hisi inakwenda, inaonyesha taratibu. Kwanza palianza nini? Iman, kisha ndo ukafiri ukaja. Kwa hivyo yawezekana ni hawa ndiye Allah akasema ulaika alladhina ishtarau dalalata bimadha bilhuda. Hao maskini wako tayari na uongofu, lakini wakatoa uongofu wakakaribisha ukafiri. Naam, au annahu mustahabbu dalalata ala alhuda, au ni wale tu ambao walijipendea upotevu zidi ya nini? Ya uongofu. Hao ndio wale ambao hawakutoaga shahada ya kweli, wakina Abdullah ibn Ubayya ibn Salul rasul munafiqin. Huyu jamaa alikuwa kabla mtume hajaja, wako wanafanya matora, yeye ndo kapasi atakuwa kiongozi wa Madina. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alivyoingia tu Madina, maswahaba wakasema hakuna vya uongozi eti utapewa mtu mwingine hapa, kiongozi ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Jamaa Warundi wanasema riraniga, roho ikavimba. Kama isingekuwa huyo Muhammad, mimi ndio ningebakiaga na uongozi, lakini kwa kuwa yeye amefika, ndio maana amenyang'anya uongozi. Akamchukia mtume, akauchukia Uislamu, akawachukia Waislamu kwa sababu ya uongozi. Na watu kama hujamfanya shefu hamtatulia. Mpaka awe shefu yeye. Hata mkitoa raya hizo zote mnasema ni bure, ni fateni mimi nasema tu. Wewe ukisema ndio hivyo hivyo tu, sisi wengine ndio hatuna busara. Unaona sasa huyu jamaa ni katika hilo kundi la pili la wale ambao ni wanafiki, hawakuwahi kuwa na imani. Sasa tutasemaje hawa? Ulaika alladhina isharau dalalata bimadha aina alhuda. Hawa wakuwahi kuamini hata siku moja, au sio? Bilhuda aje?
Qur'an imesema bilhuda, au sio? Uongofu umetajwa hapo. Wamefasiri wengi katika wanawazuoni ni ile kuwekewa dalili za wazi za kuujua nini uongofu, za kujua Uislamu, yaani mambo yako wazi, le preuve palpable za kuonekana, ushahidi madhubuti, wakauona kwa macho na wakakiri kwamba Uislamu ni haki. Lakini pamoja na hivyo wakachagua nini? Kubakia kule kule tu. Kama vile mfano katika surati Rabbi, nimesahau kuandika. Tunazungumzia Mtume Hud kama sikusahau. Allah tabaraka wa taala anasema amma Thamud fahadainahum, ama watu wa Thamud tuliwaongoza, tuliwapa hidaya, tuliwekea dalili za uongofu mbele ya macho yao, lakini fastahabbu alama ala alhuda, wao wakapenda upotevu zidi ya nini? Ya uongofu. Allah anasema fahadainahum, walikuwa hawajawa Waislamu, lakini akawawekea ushahidi uliokuwa wazi wa uongofu mbele ya macho yao, ila wao fastahabbu alama, wakaamua kuchagua upofu, njia ambayo haioni. Kwa hivyo hii ni faida ambayo Ibn Kathir ameitupa katika hii sehemu ya mwanzo, ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda, mpaka hapo. Ama sehemu ya pili ya aya, fama rabihat tijaratuhum, hapa kuna faida nyingine hapa, kwani biashara yao haikufaidika. Ilikuwa ni biashara gani?
Ya kuuzisha
Ya kuuzisha uongofu kwa upotevu. Allah akaita kwamba hiyo ni nini? Biashara hiyo. Maana watu kumbe wanafanya biashara za kila modeli. Fahadhihi tijaratuhum, na hii ndio ilikuwa biashara ya wanafiki. Fabisa tijara, biashara mbovu iliyoje. Idha kana man badhala, sikiliza ubovu wa hii biashara kuonesha kwamba haina faida. Idha kana man badhala dinaran fi muqabalati dirham khasiran, ikiwa mtu ndugu zangu atatoa dinar ili apewe dirham. Ili tuende vizuri hapa tuelewane, ni kama vile mtu anatoa maero 100 wampe marundi 100. Mwe mnasemaje? Ero dolare 100 kisha wanampa marundi 100. Chama si 100 kwa 100. Kuna mtu anaweza kajadili, kwani vinashindana nini? Ni moja na zero ngapi? Mbili. Hii itamshinda aje huyu? 1 na 0 2 pote. Idha kana man badhala dinaran fi muqabalati dirham khasiran, ikiwa mtu mwenye kutoa dinar ili wampe dirham, mtu mwenye kutoa dolare 100 wampe marundi 100, ikiwa huyo mtu ana hasara, fakaifa man badhala jawharatan wa akhadha anha dirhama. Mnasemaje sasa mtu mwenye iko na or, jauhara ni madini, mali, dhahabu, diama, cuivre, zile madini aina tofauti. Sasa mtu ameogota tafari la dhahabu, kisha anakutana na mtu tu njiani majini pia hata 100 hapo. Ni biashara au sio jamani? Huyu katoa dhahabu na yeye kapewa ngapi? Kapewa 100. Hii hasara hapa ni ya kiasi gani? Hasara kubwa. Sasa hiyo ni hasara ndugu yangu ya duniani. Fakaifa man badhala alhuda fi muqabalati dalala. Mnasemaje sasa mtu ambaye katoa uongofu ili apokee upotevu? Ni hasara kiasi gani? Hasara iliyokuwa kubwa. Wakhtara shaqaa ala saada, akawa amechagua mabalaa zidi ya raha ya uhakika.
Waraghiba fi safili al-umur, naye akapupia mambo duni, mambo yasiyokuwa na thamani, an ghaliha, akaacha mambo yenye valer. Fama rabihat tijaratuhu, basi huyo mtu biashara yake haijafaidika, bal khasira fiha, bali amepata hasara, a'zama khasara, hasara iliyokuwa kubwa. Ndiyo Allah akatutangazia katika surati Zumara aya ya 15. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul, anamwambia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wafundishe Waislamu, wafundishe walimwengu, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama ala dhalika huwa alkhusranu almubin. Subhanallah. Waambie hakika innal khasirina, wenye hasara ya uhakika, kwa maana ya hasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao wameziweka nafsi zao katika hasara, wa ahalihim, na watu wao, ndugu zao, waume zao, wake zao, watoto zao. Siku gani? Yauma alqiyama. Hapo ndo pana hasara kwa maana ya hasara, ndugu zangu. Leo mtu anaweza akahomba hapa duniani, akafilisika hapa duniani, akawa hatajiki, hajulikani duniani, lakini akawa ni maarufun fi samaa, anajulikana wapi? Mbinguni. Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu, faqirun min fuqara'i almuslimin, alikuwa ni fakiri katika, hapana miskini, fakiri katika mafakiri wa Kiislamu. Lakini siku moja Rasul anamwambia limadha sabaktana ya Aba Hirra, mbona umetutangulia Abu Huraira, mbona umetutangulia? Abu Huraira anashtuka, umetangulia wapi Rasul? Mtume anamwambia fil janna. Kwenye kisa cha Isra na Miraji, Mtume anasema nimesikia shindo lako, nimeona nyayo zako kwenye mtu amekanyaga peponi. Mtu angaliki wapi? Duniani. Fakir min fuqara. Kumbe ufahari, umaarufu sio hapa. Sasa pana jamaa mmoja unaitwa usanii. Pana jamaa mmoja unaitwa usanii. Wenyewe unatafuta umaarufu wa wapi? Hapa duniani. Kana kata nywele hapa hapa kanaziacha. Toa zingine hapa kanaziacha hapa. Yaani unakatizama mtu unashindwa kuelewa. Ah bwana. Vaa suruali anaiteremsha huku unawaza amejaria. Sasa muuliza jamani, wewe umevaa mkaba, lakini pamoja na mkaba suruali haishiki. Kumbe watu wana vituko hao watu. Yaani hayo yote mazingaumbo wanafanya, hayo yote mauzauza ili apate umaarufu wapi? Duniani. Wenzetu anatembea duniani, shindo linasikilizika wapi? Peponi. Mtume anamuuliza Abu Huraira, kitu gani kimekufanya wewe ufikie hiyo daraja? Sahaba anainama anambia Rasulullah, sina mambo makubwa sana, lakini mimi asili yangu kila siku nikitenguka udhu lazima niurudishe hapo hapo, na nikitawadha lazima niweke rakaa zangu mbili za kushindikiza udhu wangu, ndo maisha yangu. Mtume anasema naam, hayo yamekufikisha huko. Inahitaji nini? Waislamu, almudawama ni mtu hudumu katika hiyo hali. Ndiyo maana Allah ametuambia alladhi khalaqa almauta walhayata limadha? Sikilizeni sasa nimalizie aya. Liyabluwakum ayyukum aktharu amala. Wewe mnanipinga? Liyabluwakum ayyukum ahsana amala. Allah akutumia akthar ili awajaribuni nani kati yenu atakuwa na ibada nyingi. Nani atakakuwa na matendo aliyokuwa mazuri. Sio wingi tu, vizuri. Abdurrahman ibn Sukhari hiyo ibada yake anasikilizika fi janna. Umaarufu vijana ni huko, usishtui wewe unaona mtelevizio. Sijui Kanumba, sijui. Na ndio maana jamaa wengi Allah alikunja kunja akatupa dans la poubelle de l'histoire. Ka Bob Marley kakunja kunja akatupa kule.
Eti ni king reggae. Tupa. Pakata wengine kajamaa kajiita kenyeni king vile vile of the rap. Eti kwa rap ndo namba, ndo mfalme huyo Michael Jackson. Ala kakakunja kunja na kenyewe tupa huko. Watilka sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hiyo ni kanuni ya Allah, itakwenda hivyo hivyo. Wewe unajitia tu, unatizama, kunja kunja unatupa. Toka duniani. Kwa hivyo wao wanafiki wanapigania vyeo vya wapi? Vya duniani. Wanapigania umaarufu hapa. Ndiye Allah anasema, anamwambia mtume waambie, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Ndo hasara itaonekana, hasara ya uhakika. Allah akatumia harfu tambihi, ala, sikilizeni jamani, dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndio hasara iliyokuwa wazi, hasara kwa maana ya hasara huko akhera. Kwa hivyo biashara yao hawa haikufaulu kwa sababu ya hivyo. Ilikuwaje ndugu zangu? Ibn Jarir anatuambia hadathana Yazid hadathana Sa'id an Qatada, huyu ni mmoja katika vigogo wa fasiri wa Qur'an. Katika kufasiri neno fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, biashara yao haikufaidika wala wao hawakuwa ni wenye kuongoka. Anasema qad wallahi ra'aytumuhum kharaju min alhuda ila ad-dalala wa min aljama'ati ila alfirqa wa min al-amni ila al-khawf wa min as-sunnati ila al-bid'a. Yani ungewaona hao jinsi walivyokuwa hao wanafiki, kharaju min alhuda ila ad-dalala, walitoka upande wa uongofu wakaenda upande wa upotevu. Wa min aljamaa ila alfirqa, wakatoka kwenye umoja wa ahlu sunna wal jamaa kwenye umoja wakaenda kwenye makundi wa ovyo huko mbalimbali, sijui nini, mashia, kadiani, sijui ibadhi. Usendi huko. Wa minal amni ila alkhawf, wakatoka fasi ya amani wakajikuta wameenda fasi ya uoga. Na hii ni adhabu ya Allah ameahidi kila watu wote ambao watakuwa mbali ya Allah hawatapataga amani ndani ya roho. Na watu wa kwanza wenye kupigwa hichi kipigo washirikina. Sana mshirikina katika watu wako na tabu mwa hii dunia, washirikina. Paka tu ikilia hapo nje halali usiku, eti anasimka, ndo nini? Nasimka. Pako sasa material yetu tulikuwaga nayo yale paka uchimvi. Unamsema uchimvi ni nini? Ni vitermi vyenye havina formule. Sasa hivi kikusanyika vitu vitatu ndo balaa. Paka inalilia uani, mbwa nje ya ua, kihuna juu ya nyumba. Mwe mnasemaje? Mtu anatoa umesikia? Pako watu maskini mpaka leo wallahi. Kihuna kikilia anakimbia ndani anachukua kijinga cha moto. Wewe kihuna, wewe wa kheri. Yaani kihuna kinakusema tu wewe akili yako haina akili. Yaani kihuna kinakushangaa wewe wa kheri aje. Lakini watu kwa kuwa wako mbali ya Allah hawatopata amani. Kwa hivyo paka inalia uani, inamuita, inalia kwa jina la mke wako. Maua, maua. Maua kwenye nimekufa mimi. Mbwa kule nje anapiga ile sauti yake. Yuko zake mwambiasi si usiku. Watu umesikia sauti? Alafu kujua nyumba sasa hi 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 kihuna. Hizi sauti tatu mzee zikijikusanya watu hawalali ndani ya nyumba. Uongo kweli? Watu hawalali shekhe. Hali ya kuwa kwa waumini zikikusanyika hizi sauti tatu, wallahi kaswida safi. Yaani kihuna ni basi, kapaka ni solo, imbwa ni kati ya base na nini. Hapo ile mkafiri kule Ufaransa anasemaje karne ya 18, Jean-Jacques Rousseau.
Anatuambia la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Yani mchanganyiko wa sauti ili zisikilizike vizuri wapi? Kwenye sikio. Chukua ile ya paka, changa na ile ya mbwa, ongeza ile ya kiuna, Sheikh unasinzia. Raha. Pindi wengine hawalali, wao unasinzia usingizi wa baba harusi. Kwa hivyo hawa watu wamejitoa fasi ya amani wakajipeleka fasi ya uoga, wa mina sunnati ila albid'a, na wakajitoa fasi ya sunna wakaingia kwenye nini? Kwenye bid'a. Na ndugu zangu, hasara au kufaidika vinazungukia katika vitu viwili. Kufeli, kufilisika au kufaidika vinazungukia katika vitu viwili. Ala tibai lhuda, katika kufuata uongofu. Famanittabaahu fahuwa rabih, atakayefuata uongofu huyo amefaidika. Waman khalafahu, na atakayekwenda kinyume na uongofu huyo fahuwa alkhasir, huyo atakuwa amepata nini? Hasara. Na ndio tunamalizia na sehemu ya mwisho wa aya. Allah akasema wama kanu muhtadin, hao wanafiki hawakuwa ni wenye kufanyaje? Wenye kuongoka. Ndio akatwambia wafasiri, man salaka tariqa dhalala, atakayefuata yeyote yule atakayefuata njia ya upotevu, hujiba anhu an tariqi alhuda, atafichwa njia ya uongofu. Maadama mwenyewe kaamua kuelekea kwenye njia ya upotevu, hatopata njia ya wapi? Ya uongofu. Na ndio maana Allah akasema katika surati Al-An'am aya ya 110, Allah tabaraka wa taala anasema wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Sikiliza Allah anavyosema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum, hivyo ndivyo tunavyozigeuza roho zao na macho yao, tunawasukumia huko huko tu. Tumewaonyesha dalili zote za ukweli wa dini ya Kiislamu, za uongofu, na kwamba wanatakiwa waache maasi, wakashindwa. Basi Allah anakuelekezea huko huko, tunazigeuza nafsi zao na macho yao, kama lam yu'minu bihi awwala mara, utawaza wakuwahi kuamini. Yaani kuna mtu anageuka mpaka watu wanamshangaa, kumbe alikuwa amejificha kati yetu, alikuwa amejificha, anafanya ufidhuli, anafanya ufisadi. Inafikia fasi Allah anamweka hadharani sasa wazi. Ndio Allah anasema wanadharuhum fi tughyanihim yamahun, tunawaacha au katika upotevu wao, wanatangatanga, wanahangaika. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo aya ambayo tumeisoma leo, na mnajua kama hizi siku wakati wa magharibi unakuwa ni mfinyo, na sisi hatupendi kwenda mbali sana. Tumemaliza tafsiri ya hii aya ya 16 pamoja na faida. Wiki kesho, ndugu zangu Waislamu, ndio tunaingia kwenye mifano ya hali ya juu yenye Allah aliwapigia wanafiki. Huwezi ukaamini Qur'ani, wallahi ni kweli, ni kitabu cha Allah. Ukisikia hii mifano undani wake mna mambo mazito sana, na mnavyo Allah alitupigia mifano ya maji na akatupigia mifano ya moto. Iwe vitu viwili asili yake ni positive na negative. Tutaisikia inshallah wiki kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.